Jeshi la Zimamoto na Uokoaji jijini Tanga kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la jamii NCPDO imeanzisha kampeni ya kuhakiki zaidi ya visima vya maji 200 vilivyotelekezwa. Akizungumza na MCL Digital ofisini kwake, msemaji wa jeshi la zimamoto mkoani Tanga, Sergeant Alfani Mhina, amesema kampeni itasaidia kuvitambua visima ambavyo miundombinu yake imeharibika ili vitengenezwe.
Wakati tukiendelea kutoa elimu katika mashule, tufanye nini zaidi? Tukasema ni vema hapa Tanga mjini, katika wilaya yetu ya Tanga mjini kuna hydrant, visima vya zimamoto 290. Hivi visima vipo na vimekuwa documented kwamba vipo katika karatasi, lakini hivi visima tufanye nini ili tuweze kwanza kuvitambua? Baada ya kuvitambua, kuona sasa, je, vina uwezo wa kusaidia pindi kunapotokea tukio? Si kukaa tu ofisini na kufanya imagination, ni lazima kufika physically na kuona changamoto iliyopo katika kila kisima. Kwa hiyo zoezi hilo tunafanya na vijana wetu hawa wa volunteer katika mitaa yao, tunarudi nasi tukiwepo kwa ajili ya kuidentify hydrant moja baada ya nyingine, ili sasa kuleta ufanisi na weledi katika uwajibikaji.
Mkurugenzi wa shirika hilo la maendeleo Shabani Kibwanga amesema wameamua kufanya hivyo baada ya kusikia malalamiko mengi yanayotokana na ukosefu wa maji wakati wa majanga ya moto.
Kupitia volunteer tukagundua kwamba fire hydrant Tanga ndio sehemu ambayo inao mji ambaye ina fire hydrant nyingi kuliko sehemu zote Tanzania, na ni ya pili Afrika nzima baada ya Misri. Kwa hiyo tukakuja na wazo kwa kufufua. Basi kabidi volunteer ishirikishwe pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji, wakapita kila eneo wakajaribu kuifufua. Kwa hiyo mpaka sasa ndio ni mtindo ya kuisafisha mara kwa mara, na hapa nilipo naongea sasa hivi kuna utaratibu ambaye wanaendelea na kusafisha fire hydrant.
Mratibu wa mradi wa shirika hilo Abubakar Hariri amesema kuwa mkoa wa Tanga hawakuvitathmini wala hawakuvijua visima vya dharura, jambo ambalo limesababisha visima hivyo kutelekezwa.
Hatukuvithamini au hatukuvijua, na tuliona lazima tuje na elimu ili watu wajue. Mpaka mwaka 70 katika Afrika, Tanzania ilikuwa ni nchi ya pili kwa visima vya dharura vya fire baada ya Cairo, Misri, ambayo ni mji wa Tanga. Yaani hiyo Tanzania yenyewe ina maana tunaizungumzia Tanga. Tanga ilikuwa ndio mji wa pili katika miji mikubwa ya Afrika baada ya Cairo, Misri. Sasa lakini watu hawafahamu thamani ya vile vitu. Sisi kila baada ya mita 100 katika jiji la Tanga kuna fire hydrant. Lakini watu wameharibu miundombinu, watu wamefanya ni dampo, na hata wakandarasi baadhi wanakuja kukarabati barabara wanakuja wanaiua ile bila kujua faida zake. Kwa tumerudisha ile elimu ili angalau tuenzi ile tunu yetu, zawadi ambayo tumepewa.
Mmoja wa vijana wa kujitolea katika jeshi la zimamoto Abbas Hemedi amesema elimu walioipata imewasaidia kujua vitu vingi vinavyofanywa na jeshi hilo la zimamoto.